Kipenzi chetu Said Muhammad Alhadi Alkhatimy maarufu. Nimeambia watu kwa ile ladha nikukaribishe mie, basi mimi nisitie mataukidi mengi mengi na muda hakuna, nikukaribishe tu kwa ile mahaba iliyokuwepo baini wa bainak. Kwa hiyo inshallah, fala tafadhal mashkur. Katoka mbali maskini, kaendesha na gari tokea Mombasa Kenya, kaendesha na gari kaingia jioni hii usiku huu kufuata hadhara tu ya Mtume Muhammad ya msikiti wa Mtoro. Kwa hiyo kwa heshima na taadhima ni kaida, katoka mbali mwenzetu mwanachuoni, hakuna sehemu jua hapa hivi sasa. Kwa hiyo tumpe nafasi aseme kwa wakati huu na wengine waridhie, ifunge jalsa hii insha Allah. Fale tafadhal mashkur, wazee wako hapa nataka kusikiliza insha Allah. Fale tafadhal mashkur.
هل الربيع وبات الكون مزدهرا وفائض اليمن من أقطاره همرا والأرض تستأنف الذكرى بمولد من لولاه ما أنبتت وردا ولا زهرا ولا جرى سلسبيل من ينابعه يخيل مغبر منها سندسا خضرا يبيت والهان لا ينفك في فلق يسامر النجم والأفلاق والقمر ولا ترمنما طير فوق أيكته وناح طوق على غصن النقى سحرا. أحباب رسول الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, sehemu hii nilioamrishwa kuzungumza hakikatan ni katika sehemu kubwa sana. Walioko nyuma yangu kina Sheikh Walid wako hapa, nikitizama upande wangu wa kushoto Sheikh Ismail, Ustadh Adam, Sheikh Alhadi Umar, nikija upande wa kulia Sheikh Uthman, Sheikh Abbas wako hapa, kina Sheikh Bahasan wako hapa. Hakika ni kama mfano wa paa amezungukwa na masimba, lakini nataraji watanihurumia mimi mdogo wao, inshallah na mimi niweze kuzungumza japo ni machache. Nyuso zote hapa zina furaha na Mtume Muhammad. Ndugu yetu Sheikh Ali Mbwere katika jumla Mbwera, Sheikh Ali Mbwera katika jumla ya mazungumzo yake amezungumzia mapenzi ya Mtume Muhammad, na ndugu yetu Sheikh Walid bin Sheikh Alhadi Umar ametuzungumzia tabia ya Mtume Muhammad, na namna hii ndivyo inavyotakikana. Likulli maqamin maqal, kila kisimamo au sehemu yoyote pana mazungumzo yake. Mimi mara nyingi hushangaa sana mtu apewe nafasi ya kuzungumza katika hadhara kama hii, anatumia dakika 30 hamzungumzi Mtume Muhammad. Huwezi kukaribishwa ukasimamishwa katika maeneo fulani, labda kuna tukio la mazishi, jeneza iko hapo, ukapewa nafasi ya kuzungumza, kisha kusimama kwako ukasema fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa rubaa. Hata kama ni sheria kweli, ni dini, lakini si mahala pake. Tumefahamiana? Wala haiwezekani umehudhuria katika shughuli ya harusi, bwana harusi uko hapo, upewe microphone, ukianza kuzungumza waanza kuangusha aya zenye kueleza masala ya kiyama, si mahala pake. Kwa hivyo furaha iliyoko hapa, wazungumzaji waliozungumza wametumia uhodari wao katika mazungumzo yao, wamemzungumza Mtume Muhammad. Hapa tumeambiwa leo mtu anajenga mapenzi yake kwa wazazi wake kuliko dini yake. Tukizungumza dini twamzungumza Mtume Muhammad.
Vipi utapata imani? Ni lazima kwanza ujenge mapenzi kwa Mtume Muhammad. Na wale wanaosema kumpenda mtume ni kumfuata, sio kwamba eti unampenda, ni kumfuata. Kul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni. Mimi nasema itibaa haiwezi kupatikana, lazima kwanza yatangulie mapenzi. Huwezi kumfuata mtume mpaka kwanza mapenzi yaingie kwenye moyo wako. Yakisha thibiti mapenzi kwenye moyo wako, ndio pale tuambiwa innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Kilichokufanya wewe ukatoka kwenu nyumbani ukafuata mguu mmoja, mbili, tatu mpaka kwenye nyumba ya kina fulani, ukapeleka posa ya harusi kwa kuwa kuna fulani unampenda. Kilichokufanya wewe ukafuata njia ni kwamba kwanza yalitangulia mapenzi. Tumefahamiana? Kwanza kilichotangulia ni mapenzi. Ilivyokuwa usiku mzima wewe hulali, unawaza, hujui unakula, hujui unalala, hujui unaamka vipi, mapenzi yamekuingia, ndio ukafuata njia kwenda kupeleka posa. Na mapenzi ya Mtume Muhammad, sisi leo angalia hapa katika hudhuri iliyoko hapa katika msikiti wa Mtoro, tuko hapa min qabaili shatta wa biladi shatta. Makabila yaliyopo hapa ni tofauti na watu wametoka miji tofauti. Tumekuja hapa kwa sababu ya Mtume Muhammad. Haya ni mapenzi makubwa sana, na ndio sifa za Mtume alivyokuwa Mtume anasifiwa na walosimama kumweleza Mtume, bila shaka mapenzi yanaingia katika nyoyo zetu. Mujarrab kusikia sifa za mtu unasifiwa, basi mapenzi yanakuingia. Na ndio maana tumetoka tulipotoka tukafika mpaka hapa, yote ni kwa sababu ya mapenzi ya Mtume Muhammad. Angalia mapenzi ya Mtume yanapodhihiri, hata sheria pia huanguka. Ndio ujue uzito wa kumpenda Mtume. Mapenzi yanapodhihiri yakipanda ile shauku, basi hata sheria kwa wakati ule huanguka. Angalia Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyokuwa akihutubu akiwa katika kigogo cha mtende. Katika historia tunafahamu Mtume sallallahu alayhi wasallam ilikuwa akihutubu katika kigogo cha mtende. Masahaba kwa ile huruma yao wakaona wamtengenezee Mtume mimbar. Mtume sallallahu alayhi wasallam akaamua kusimama katika mimbar, ikawa ashakigura kile kigogo cha mtende. Mtume yuko katika khutba, ghafla ikasikika sauti ya kigogo cha mtende kinalia. Kigogo cha mtende kilipata huzuni kwa sababu Mtume amekigura, kwa sababu Mtume kashahama pale, ametengezewa mimbar. Kile kigogo kwa huzuni, mapenzi ya Mtume Muhammad, kililia kikapiga vitunu mpaka sauti ikasikika katika msikiti. Mtume sallallahu alayhi wasallam alivunja khutba ya Ijumaa, aliteremka, hakuendelea. Soma katika vitabu, Mtume aliendelea khutba mpaka akamaliza, alafu akashuka. Mtume aliposikia sauti aliteremka kwenye mimbar, akaenda kukinyamazisha kile kigogo cha mtende. Kigogo cha mtende kinalia kwa sababu Mtume amekihama. Lakini angalia mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa anakinyamazisha, nyamaza, nimekupa ahadi utakuwa ni katika miti ya mitende peponi. Kile kigogo kikanyamaza. Tuambiwa lau lam altazimhu, Mtume aambiwa maswahaba, lau lam altazimhu lam yazal hakadha ila qiyami saa hazanan ala rasulillah. Lau kama Mtume hakukinyamazisha kigogo kama kile kingeendelea kulia mpaka kusimama kiyama, kwa sababu ya huzuni ya Mtume Muhammad. Kwa hivyo mahaba ya Mtume ni makubwa, mapenzi ya Mtume ni makubwa, ndiyo mpaka ikawafanya baadhi ya masahaba waliowahi kunywa damu ya Mtume Muhammad. Yote yaliyofanya namna ile ni mapenzi. Lakini Hii ni kuonyesha namna gani tunatakiwa sisi tujenge mapenzi yetu kwa Mtume Muhammad. Ndugu zangu Waislamu, ya kuzungumzwa ni mengi, sitaki kuzungumza sana kwa sababu khairul kalami ma qalla wa dalla. Wakati umeenda sana, na halikadhalika marasha ya mvua ni haya tunayoyaona. Kwa hivyo lazima turidhike na kile kichache ambacho kwamba nilichokizungumza. Inshallah kwa haya niliyozungumza, Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, wala afwa minkum. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.